Tunashangilia neno kubenya bajue neno haiko tuye tunasomaka mbiblia. Neno ni jina ingine ya Mungu wetu. Amen. Kuko majina mingi zenye ni za Mungu. Zaidi ile ya Majehova yenye unajua anaitwa tena neno. Ndio maana Biblia inasema katika mwanzo alikuwa naye neno alikuwa pamoja na naye neno alikuwa ni Mungu. Manake tukishangilia neno ni Yesu tu ndio tunashangilia. Amen. Parmi majina zingine haiko tu neno. Yesu tena jina yake Amina. Wakati tunasema amen, haiman, mimi najua walitufundisha tangu utoto amine na maanisha na iwe hivyo, lakini pia Amina ni jina ya Yesu. Katika Ufunuo anasema baandikie malaika wa kanisa fulani kama yeye aitwaye Amina anasema hivi. Manake sasa tunasema amen, hatuseme tu bikuwe vile, tunakuwaka tumelalamika jina ya Yesu. Japo Biblia inasema atakayekiri jina la Bwana atafanya nini? Ataokolewa. Manake unaposema amina, wokovu inakuja mu maisha yako mara moja. Amen. Ingine shairi tulisoma jana ni ile ya Wagalatia sura 3 mstari wa kwanza na wa 3 ambayo inasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliye waloga? Hii ujumbe sitaki ikuanime tu, lakini nataka itusaidie. Kama wengine biko na hii maisha, sie tupone na ile maisha. Kuna mengi sana nilisema jana ambao ni kitu inaonekana uchawi wa siku hizi. Katikati ya ile tulisema wivu. Watu wa siku hizi ni watu wivu sana. Mtu mwivu ni ule mwenye hapendake aone mwingine anaendelea. Mtu mwenye anapendaka aone tu aibu ya wengine. Kama mtu anapendewa fasi fulani, mtu mwivu inamkeraka, inamchukizaka. Na akitoka akiona mwingine anafanya kazi mzuri jinsi yeye hawezi weza, kuliko ashuke kwa miguu yake ili amfunze, anaingia muhali ya kumtangaza na kumsemea mambo yasiyofaa kwa makusudi kwamba watu wasimpende yule mtu, lakini wakatae anavyovifanya. Ni uchawi kuwa mtu mwivu. Tulisema jambo lingine vinavyosumbua watu siku hizi ni watu ambao hawana roho ya kuvumilia mafanikio ya wengine. Unajua, kuambia mtu barikiwa ni kitu, lakini kuvumilia kuona baraka za ule mtu ni kitu kingine. Mtu mmoja anipe amena, nifungule parenthèse. Siku utajifunza kukubali kubarikiwa ya mwenzako, na wewe Mungu atakubarikia katu. Hata ni mtu mmeisha zoeana naye sana, kama hana roho ya kusuporte success yako, elevation yako, perce yako, ukuwe prosper, elewa huyu mtu anaweza kukuua mbele ya wakati. Nimesoma katika maandiko, Elisha na Elia walitembea miaka mingi pamoja. Elisha, wataalamu wanasema alikuwa mkubwa kimiaka zaidi ya Elia, lakini aliyekuwa baba kwa mwingine ni huyo ambaye alionekana mdogo kwa miaka. Manake tuelewe, ile possible uitike neema ya mwenzako hata kama unamzidia miaka. Miaka haiheshimishake, ni neema ndio inaheshimishaka. Kwa hiyo ukiona mtu anakuzidia neema, usijitapie miaka, shuka chini ya neema yake, inaweza kukupeleka mahali fulani. Elisha akashuka chini ya miguu ya Elia, na siku Elia ataenda, atanyakuliwa, anaambia Elisha, baki hapa Gilgal, Bwana ananichunga niende Beteli. Elisha akamwambia, kama Bwana aishivyo Na nafsi yako ikiwa bado hai, mimi sitakuacha. Wakaenda Beteli kutoka Gilgal. Kutoka Beteli anamwambia bakia Beteli, Bwana ananichunga Yeriko. Akamjibia vile vile. Kitu cha kushangaza, kila wakati Elia iko nataka ajidetashe na Elisha, wana wa manabii wanakuya ambia Elisha hivi, we uko na banana na Elia, je, haujui kama Bwana Mungu atamnyakua juu yako bwana wako? Na Elisha anawajibia, kaeni kimya, mimi ninajua. Maana yake nini? Elisha hana wakati ya kufuata maneno yenye nasemewaka juu ya mtu wa maana kwake. Utakuwa mjinga Mungu akuletee mtu wa maana kisha ukuwe nasikia vyenye wanasemaka juu yake. Kila mtu baraka wa maisha yako batamsema mubaya, atachafuliwa. Na inafika wakati mu maisha wanakusema vyenye hauyawazaka hata hauyalotaka hata, haiko njo maisha yako. Lakini juu ni kawaida ya wanadamu wasiokuwa na roho mzuri kusemana, watakusema tu. Nilisemaka TikTok narudilia tena, muhii dunia hata ukuwe mpole watakusema, hata ukuwe mkali watakusema, hata ukuwe mrefu watakukritike, hata ukuwe mfupi watakusema, hata ukuwe munene watasema ni magonjwa, ukikuwa mwembamba wanasema krize na tamuua, ukipana wanasema unajioneshaka, kama upane wanasema uko mchoyo. Kwa hii usitembee kwa kufuata maneno wanayosema watu wengine, lakini tembea na revelation yenye uko nayo juu ya mtu. Sio kama kuna mtu ananielewa. Elisha anamwambia kaeni kimya, nyamazeni, ninajua. Hasa hapa kwendiko na kubeba njoo utanielewa. Saba na baki banatoka Bethel, banafika Yeriko, banatoka Yeriko, Yordani inakuwa mbele yao. Wakati Yordani iko mbele yao, mzee Elia anatwala koti yake, anaikunja, anaiviringa, anapiga yulu ya maji ya mto wa Yordani, mai inagabulika. Elisha naona mbele bavuke, wana wa manabii wanakia mwambia, unatavuka na huyu vie, utarudia eh? Yesu atanyakuliwa, wewe utarudia eh? Baki hapa. Kabambia siko mubyenu. Biblia inasema, soma bien, aseme wana wa manabii wakakaa mbali, wako nasema na Elisha kwa mbali. Bakavuka mai. Saba navuka mai na kutanana tena. Gari za moto zinakia beba Elia. Sana tapanda. Anaambia Elisha hivi, mzee, kijana wangu, ile mkiroho, kijana wangu, nilombe chochote utakacho nitakupa. Sikia ombi ya Elisha. Mie kenye mina kuomba nipate roho yako mara pili. Ombi ni nzuri, nipate roho yako mara ngapi? Sikia jibu ya Elia. Unaomba kitu kigumu sana, lakini hapa njo kuna niinterese. Lakini kama utaona gisi ndanyakuliwa mbele yako, njoo ndakupatia ile kitu. Mais c'est intéressant. Kama utasupporte mie ninyakuliwe juu yako, bile vyenye unataka kwangu ndabikupatia. Elisha akasema kunyakuliwa tu ndio. Elia anamwambia uone tu, usifunge macho mkuinuliwa yangu. Elisha hayajua nini tatokea. Kasema utapanda ndakuona ndasupporte. Akafungula macho. Sana fungula macho, tourbillon natokea. Tourbillon njo nakia pandisha Elia na magari. O, kwenye tourbillon iko na gari, mchanga njo itatobola macho. Na Elisha malgré tourbillon, malgré gari, macho ikafunguka, machozi inashuka, inaluma, me anaona tu vile mwingine iko napanda. Manake siri ya kuendelea mu maisha, hata inakukera, hata inakuluma, furahia tu, vumilia mwenzako apande. Papa Elisha wale angemwambia sia, niko nateseka juu unapanda, Olia asupporte angemuua. Na angemuua oro ukiua Elia na kupanda hautapanda. Mtu mwanipe amena nimpe ufunuo. Angalia, wakati Elisha anavumilia ile, Elia anapanda akamtupia njo koti. Koti njo mkoro mara pili. Elia alitaka ambia Elisha, gisi umevumilia kupanda yangu, mimi nakuachia koti juu obstacle ya nguvu mbele yako ni Yordani. Or Yordani haijue manguo yako, Yordani najua hii koti yenye ilipasula. Na kwa hii Elisha salisema Mungu wa Elia iko wapi? Yordani silifunguka. Na wale wale balimvunja moyo wanamuona kwa mbali wanasema, hey, roho wa Elia ni juu ya Elisha. Ukitaka ishi success mu maisha, furahia success ya wengine, vumilia success ya wengine, vumilia kuvuma ya wengine. Sasa munisikie bien, anarizi roho ngapi ya Elia? Ne hata abiandikiwe, je crois walikuwa na critiquer Elisha. Sasa upeti alitembea na grand moya hivi, ule grand mepanda anamwachia tu roho, me mwenzake aliinuliwa, alinyakuliwa, yeye anabakia chini. Maana yote bi Elisha alikuwa anafanya walikuwa anamkritike. Uona hata ufe kitu mwenzako yalinyakuliwaka, wewe uko chini hautatuambia kitu. Inafika wakati yenye unavumilia maendeleo ya wengine, binakuwa na kuluma na watu wanakusema aya anatembea na ba grand, me anabakiaka tu chini. Aya anatembea na bayulu, me alishabakia tu wa ovyo ovyo. Kama uko na roho ya kuvumilia kwenye balikuachaka, bale bale balikuachaka, iko siku tabakutanaka. Oh, nasikia roho ya ufunuo jioni ya leo. Mtu mwanipe amena kama. Elisha, wakati Elia amemwacha na wanaweza mkritike hivi. Kama ukiendelea ona, Elisha akafanya double ya miujiza ya Elia. Ile tunaijua. Na isitoshe malgré alifanya double, probleme kafikia Elisha akakufa na akazikiwa. Unajua kwa watu ya siku ya leo biko tayari kukritike na maiti. Na nilikuwa pale ile siku mkiroho, nikasikia mtu mwana anasema siangalie malgré miujiza zalifanya, mevia yake alipandaka yeye, ona tunaenda muzika laana tu anatumika na bagrame anakufa bure bure. Gusa jirani mwambie usikritike maisha yangu na hauyajua mwisho yangu vitakuwaje. Usifuatilie maisha yangu na hauyajua Mungu iko na projet gani kwangu mie. Unaweza waza vibaya kwangu, kumbe haujui vile Mungu ananiwazia ni zaidi ya mawazo yako wewe. Na neno la Mungu linaniambia kisha mwaka mmoja Elisha kufa. Siku moja biko naenda zika jamaa moya hivi. Mungu akaleta baadui ya bale. Sasa aliona baadui wakatupa maiti. Kila mtu akaendiko na jisove. Ile maiti nayo ikaenda fanya accident na mifupa ya Elisha. Kuliko Elisha afufuke, akafufula mwalisha kufa. Anafufula mwalisha kufa, ye ni mufu akabakia vile. Kritike zikaongezeka, ayana fufula na yalisha kufa. Atana fufula iko tu mubudongo. Elia alimwachaka, kumbe apre miaka mingi sana mwenye ni zaidi ya Elia naitwa Yesu atakuyaka kudunia. Sana enda Golgota, anasema maneno saba ya mwisho akaisema tetelestai. Tetelestai kwa Wayunani inamaanisha yote imekwisha. Sana sema vile bitu ine kafanyika. Aseme tremblement de terre ikafanyika. Ya pili, pazia la hekalu kapasuka vipande mbili kuanzia yulu mpaka chini. Ya tatu aseme miamba zikapasuka. Ya nne aseme makaburi yakafanya nini? Na mili mingi ya watakatifu ikafanya nini? Elisha iko ndani, haiko ndani? Manake Elisha kaenda kutana Elia kwenye alimwachaka. Ukijifunza kufurahia baraka ya wengine, na wewe utabarikiwaka. Kama watu wanainuliwa, na wewe furahia tu kuinuliwa yabo. Un jour utainuliwa. Na mimi naitabiria mtu mwa magharibi ya leo, Mungu wa Betfage na wewe akuinue kwa jina la Yesu. Mwenye alijengea wengine na wewe akujengee. Mwenye alibeba wengine Bulaya na wewe akubebe. Mwenye aliponya wengine na wewe akuponye. Mtu mmoja anipe amina na ifanyike kwake. Unavyosema amina, mbingu ipasuke kwa ajili yako na ijiokipe na kaa yako. Ninaona watu ambao Bwana atafanyizia miujiza en cascade. Sie tulishajifunza kufurahia maendeleo ya wengine. Kama watakula bakule na si tutakulaka tu. Kama watatembea mbali kwenda mbali waende na si tutaendaka tu. Kama wataolewa waolewe na wewe utaolewaka. Habayamaliza vyote, jifunze tu kufurahia mafanikio ya wengine. Ni uchawi ukikuwa mtu wa kushindwa vumilia success ya wengine. Ndio maana niseme hii kauli ya bakinwa ba contre success bakokufa. Mwatachukia maisha yako atapata tension yenye hajui itatokea wapi. Bengine batapata diabete juu ya chuki tu. Habakutese wewe juu ya roho yabo mubaya, abo peke njo biko najiletea danger. Geukia jirani mwambie bakikuchukia bakutese, banajitesa bo peke. Juu utaishi tu bien malgré chuki yabo utaishi bien. Niulize hivi, mubadui yetu yote nani adui wa mubaya sana muwote? Jibi ya bien njo ule. Si ni shetani. Malgré présence ya shetani ulishakufa, si unaishi. Sasa kale kamulozi njo katakumaliza. Ageukia wewe mwambie kama shetani alishanishindwa, kuchunichukia yako haitanimaliza. Ile mimi nakwambia kama shetani alishashindwa Betfage, atamchukia Betfage itaendelea, itapanuka na mtaendelea ishi ma surprise. Mtamuita mzee Lutala mulozi, hata mumuite mfrima, Mungu yana muona mtumishi wake. Sasa kauli ya watu na ya Mungu ya wapi ya maana? Paulo alielewa akasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakaye kuwa juu yetu? Kwa kuendelea furahia kuinulia ya wengine. Unalia meusilie juu ya roho mubaya. Uliye kusema Mungu kama unamuinua na mimi niinue sasa. Kama unamkumbuka na mimi nikumbuke sasa. Kama unampandisha na mie nipandishe sasa. Amen, amen. Niguse kitu leo nasikia niguse tu wenda kitu moja au vitu mbili ni videkortike na tubarikiwe. Uchawi ingine unaosumbua watu siku hizi, hii hayo mimi natanja ongea na wewe, ni kupenda maisha ya comparison. Hakuna ulozi yenye nasumbua hii kizazi sa vile kupenda jilinganisha na. Hauko mkompetition na mtu. Ulizaliwa we peke, uko na madefi zako we peke, vita zako we peke. Ndio maana usipende jifananisha na mtu yeyote. Ishi maisha yako kama wewe, hapana kama maisha ya mwingine. Usijichukie juu fulana na kuzidia buyana. Jitapie na kutosheka na gisi huko, usikie jiharibisha juu ya mwingine. Angalia, nisikie. Hauna makuta haimaanishi utakufa maskini. Sasa bisikulume wala utake ingia mumadeni juu uvale mzuri, juu ukule bien, juu utembelee magari. Chunga vitajiletaka. Vumilia na ujifunze kutosheka na kidogo yenye uko nayo. Niseme hivi, hata sie wote tutaenda ku restaurant hatuwezi kula sawa sawa juu mifuko zetu haziko sawa sawa. Hata sie wote tutavala, hatutavala manguo ya bei moja juu hatuna mshahara ya sawa sawa. Na hata tutalala hatutalota vya sawa sawa juu hatulali yake vitanda moya. Kwa hii jifunze kuishi maisha yako, usitake jilinganisha.
Ukiishi maisha ya comparison, utakiaka jikompare na mtu mwenye saa moya, kesho sota inuliwa utakuwa yulu yake. Ifo ni ubiri saa fulani. Nani alikwambia so na ubiri saa fulani wewe utakuwa nani? Ifo niimbe saa fulani. Ukiimba saa ule tukimuinvite utaimba vya wapi? Kuimite haiko mubaya, lakini kubakia imitateur njo makosa. Sijue kama unanisikia. Unaweza iga kwa muda, lakini usibakie muigaji. Kuwa siku moja original. Dunia haina besoin ya mafotokopi. Dokima yote ya photocopie haikuwa na valeur. Yenye ni ya valeur ni original. Hasa ukikuwa wa kujilinganisha utakuwa photocopie. Mzee anasema Musa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema hivi, katika miaka zijazo Bwana Mungu atasisimua nabii mkubwa katikati yenu kama mimi, mutamusikia. Mterme ingine Musa alijua Yesu mwenye ni nabii mwiko ajilinganisha naye watakuwa sawa sawa. Sasa Yesu alikuya akawaonesha bien, sikukuya kubomola sheria ya Musa, menilikia itimiza. Kisha iko sasa Yesu alisomaka akakumbuka Musa alisemaka ni mumoya na sa Musa. Yesu sana jua kama Musa aligeuza mai damu, mimi sitageuza mai damu. Yesu akageuza maji divai. Maana anaonesha kama Musa alifanya experience na mai yake, na mimi natafuta yangu. Juu nikigeuza mai damu batasema mimi nakopie Musa. Ukikuwa na fari ya wengine batakuona mwenye hana maana. Musa alipasua bahari ya Shamu. Yesu anafika yule mbele ya mai. Anaona nikipasula mai c'est possible niifanye. Mais sina besoin ya kupasula mi peke. Juu Yesu anaitiwa njia, hana besoin ya kupasula njia ingine. Atageuka yeye peke njia yulu ya mai na anatembea. Niongee nisiongee? Ndio maana Petro alipoona Yesu anatembea yulu ya mai, hata kama walimuita mzimu, Petro akijua akasema, kama ni wewe Bwana, ruhusu nije uliko. Nikitembea wapi? Juu ya maji. Juu ya nini anasema nikuye kwenye huko nitembee? Juu Yesu Petro anajua huyu alisema ni njia, siwezi enda mbali naye, juu nikienda mbali naye hakutakuwa njia. Na nikienda kwenye iko yeye peke atageuka njia yangu na sitazama. Unashindwa mu maisha kubya mingi juu unapenda imite. Ukitaka imite bien, imite tu Yesu.